Kubwa ambalo nilikugusia ni kuhusiana na mchezo wa jana, Young Africans akibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini mchezo huo umezua maswali mengi baada ya vitendo vya Miguel Gamondi kuonekana kulalama, kutaka kuzichapa na mwamuzi, lakini mambo yakawa mazuri. Watu wanahoji kwa kila ambacho kimetokea. Nadhani tuanze na hili. Zuberi George Master, tuliona tukio ambalo mpira umemalizika pale, lakini Gamondi baada ya goli la pili kuliwa alionekana kuwa mkali kweli kweli na kukiuka baadhi ya kanuni, anaingia uwanjani, kitu ambacho kocha haruhusiwi hichi.
Bila shaka kwa sababu Gamondi kiuhalisia kitu chochote kisichohusishwa kwenye mchezo wanasema extra urgent. Najua Kiungo Mkonge leo tunazungumza nini, kwa sababu kiwanjani kunahitajika wachezaji na yeyote anaingia kiwanjani basi kuwe na ruksa ya mwamuzi. Huwezi kuongeza mpira mpya kiwanjani baada ya ule wa kuchezea, hawezi kuingia mtu bila ruksa ya mwamuzi, ima hata wale matabibu. Kwa hivyo yeyote atakayeingia kwa ziada bila ruksa ya mwamuzi anatazamika jambo la dharura na lipo na lenyewe lazima litanabaiki, na kuna udharura
Japo kuna dharura, jambo la dharura lipo, linazungumzwa kabla ya kwenye kikao cha maandalizi ya mchezo kwa kinachohusu afya.
cha maandalizi ya mchezo, afya.
Yes.
Naelewa vizuri. Sasa kilichotokea sio kitu kizuri sana, kwa maana ya kwamba kuingia kwenye touchlines na kuingia uwanjani bila ruksa ya mwamuzi, na kama utakumbuka hasa mwamuzi alitoka kuadhibu wale matabibu ambao walikuwa wameingia bila ruksa yake, wale wa Kagera, nafikiri tu hivyo. Lakini sasa shida inakuja kwa nini inakuwa hivi
Hapo kama kiungo ni sijamuelewa vizuri. Kiungo hapo namaanisha kwamba wale matabibu wa Kagera baada ya kuona mchezaji wao yuko chini na refari kasharuhusu mpira uendelee, kuingia kwao walikuwa kwenye makosa ama hawakuwa kwenye makosa?
No. To referee wanasema kabla wakati wa kikao cha mchezo cha maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo, timu ama matabibu wanaambiwa, taarifa wanaambiwa tukio ambalo linaweza likaonekana ni la hatari, hauwezi kusubiri kipenga cha mwamuzi uingie
ya mchezo pre-match meeting? Hatari zaidi, filimbi
Uwanjani.
uwanjani. So wale madaktari kwa mujibu wa taratibu za mchezo kwenye matukio ya namna ile anaweza kaingia bila ruksa akichap, kwa sababu huwezi kujua yule kama alivyoanguka chini, na vile ukutani, karibia sengine anameza ulimi au anafanya kitu chochote.
bila ruksa, bila ruksa maana ni dharura. Anameza ulimi,
Kwa hiyo kuna utaratibu wanauona, anasema sio actually sio utaratibu, anasema kuna action inaonekana ambayo ni ngumu. Huyu mchezaji jinsi alivyoanguka kama vile baada hatujui hatima yake ni nini.
hatujui nini nini,
Kwa hiyo watu wanaruhusiwa kufanya vitendo.
kuingia kwa udharura,
Ajabu ni kwamba mwamuzi katoa kadi.
Kapeo
katoa kadi
Katoa kadi za njano, which unaona bana si sahihi.
ambayo haiwezi kuwa sawa sawa.
Yes, kwa sababu kwenye matukio ya namna ile unajaribu kuangalia. Hata wale madaktari unaona, ulikuwa unaona alikuwa anamuuliza, vipi?
Ndio.
Hivi umeona tukio lililotokea?
Nimeliona. Sema sasa labda mwamuzi ya tafsiri yake kwamba yule mchezaji alitumia ujanja na
Huwezi kuona tafsiri kwa mfano hawaingii ndani alafu linatokea tukio tofauti.
Kwa hisia sasa itakuwaje?
Gamondi aliingia uwanjani kwenye tukio hilo. Na yeye alichokuwa analalamika ni kwamba kwa nini mwamuzi amesimamisha mchezo, kwa nini wale madaktari wa timu ya Kagera wameingia uwanjani. Alikuwa sahihi kama kocha wa Yanga kuona nini kinachoendelea?
Nafikiri mazingira ndio litia utata. Kiungo Mkongwe akasema vizuri sana, kinachoweza kuleta udharura wa kuingia ni udharura wenyewe ambao huo hauhitaji ruksa ya mwamuzi, lakini haswa inahusiana na afya ya mchezaji ama kitu chochote kilicho ndani yake yeye mwamuzi mwenyewe.
Yaani kwa ujumla amesema issue ya Gamondi it wasn't sahihi.
Haikuwa sahihi kwa sababu Gamondi yeye ni referee, ni coach
Haikuwa sahihi. Ni coach.
Ni kocha.
ambaye yeye kwanza kuingia kiwanjani, kwa sababu yeye ana eneo la kukaa. Kwa kuingia tu kiwanjani ni extra urgent ambao haikuwa sawa sawa.
Yeye ana eneo lake.
Lakini kiini cha kwa nini imekuwa hivyo, kuna kitu kipo nyuma, lazima tukiseme.
Ndio.
Waamuzi wetu wametengeneza kitu tunaweza kusema ni kama breki za kupampu makosa yao. Yaani hujui atatokea saa ngapi na kila mtu ana hofu nao, na ndio maana lolote dhidi ya waamuzi wetu linaona kama ni uharamu uliozoeleka, na ndio maana unakuta waamuzi, makocha, wafuatiliaji wa mpira, wachezaji, imani na waamuzi iko chini kwa sababu ya mwendelezo wao wa kuwa na makosa kama breki za kupampu.
Saa ngapi?
Ndio kitu ambacho kimepelekea hiyo hali, hawaaminiki na kuwa
Wataka kusema kwamba hata hasira za Gamondi jana zimesababishwa na waamuzi wa mchezo wa jana.
na
Hata ukisema hasira zimesababishwa na fulani, sio sahihi wewe kwenda kufanya retaliation.
records kufanya kwamba ni lazima sasa ndio na guilty conscience
Sio unaelewa vizuri yani. Siweka defender kwa mfano, defender mmoja wa Kikwajuni. Those days sisi tunacheza wakati wa ligi ya Zanzibar.
wakati huo.
Indeed it was 1993, 94.
Wakati anamkaba striker mmoja wa alikuwa defender mmoja aitwa Mohamed ni Masud Chile wa Kikojuni, alikuwa anamkaba defender mmoja wa ni striker mmoja wa Malindi.
Ndio.
Those days mzungu mmoja kwa anaitwa Julian Albert. Unajua kama kuna wazungu walianza kucheza hapa miaka ya nyuma Malindi, maana ukishaleta wazungu hapa.
Alikuja Zanzibar.
Sasa kitendo cha kumgusa sehemu zake za makalio, yule mzungu akageuka akasema why unanidhalilisha, sio? Akageuka akafanyaje?
Akapiga ngumi
Akapiga. But it's him ambaye alipewa kadi nyekundu kwa sababu amefanya retaliation.
nyekundu. Retaliation kama
Mengine yanakuja baadaye, kamati ndio ikaja baadaye sasa, okay, sababu nini kumfanya hiki kitu? Sababu zamani ukiacha vitu vingine teknolojia hakuna sana. Kwa mfano pale Zanzibar sisi tukicheza, kulikuwa kuna kamati na nje kuangalia matukio mabaya.
yanayoendelea kiwanjani.
Kwa sababu na tukio unaona huyu Masud Chile alimfanyia dhihaka mbaya huyu mchezaji. Kwa hiyo na yeye kamati ikamfungia, ikamwadhibu kwa kumfungia miezi 6.
Ikamwadhibu.
Sio unaelewa vizuri.
Ila yule aliadhibiwa kwa ile serious foot play.
Ila yule aliadhibiwa kwenye kesi ile ile pale pale akaadhibiwa, akaambiwa toka nje.
Serious foot play.
So retaliation, hata kama unafanya kitu si fulani kakasababishia maudhi. So unaona huyu kasababisha maudhi, nini kimemtokea?
Ndio.
Retaliation. Kwa kosa, yani hakuna makosa yanayoidhinishwa yote kwa wakati mmoja.
Ndio ambayo anaadhibiwa. Mmoja.
Basi sawa, ndo kwanza tumeanza hivyo na ligi kuu soka Tanzania bara, na tutakuja tuutazame sasa mchezo wenyewe na kasi ya Yanga. Yanga wenyewe wanakuambia wanakupa hata kama unakuja kwa na gadi.
Unakuja na gadi unapewa idadi.
Unapewa kipigo chako kwa idadi.
Sema unapewa wastani kwa idadi.
Jana Kagera walikuwa na kiungo mkongwe nilikuwa nimeanza hapo kukwambia, na jana mimi nilisema wazi kwamba mimi katika mchezo huu Kagera Sukari ndo timu yangu na tutaenda kuleta upinzani wa kutosha, lakini wamenishangaza vijana wangu wote, muda wote wamekaa nyuma. Yani Chirwa tumemwacha mbele kule anahangaika, hakuna kitu tulichokifanya, tunashambuliwa muda wote. Yani ilikuwa ni bahati tu kwamba hatufungwi, lakini tumeshambuliwa sana. Yani Yanga sasa hivi ukicheza nao kiungo mkongwe mechi kiisha unashukuru Mungu.
Nadhani uliuliza swali jana na ukasema kwamba Kagera, watu kuna wengine, mwingine akasema Kagera wameizuia Young Africans.
Ndio.
Kagera ndio inaonekana timu ambayo msimu huu ina uwezo mkubwa sana kuweza kucheza na kuzuia Young Africans.
Kaitaba pale.
Akasema fine.
Tuliwafunga lakini mwamuzi.
Maamuzi Okay, akasema fine.
Ndio.
Na mwingine akasema hapa hiyo jezi ulovaa Kagera ndani kuna jezi nyingine alikuwa yeye nayo kabisa ile nzito.
Na leo sijanayo kabisa nzito.
Japo anasema nani Wilson alisema hapa kwamba ndani kulikuwa na jezi nyingine.
Hapana.
Umeona bana. Lakini nikasema hawa wote ambao walicheza wakapata either alama moja katika viwanja vyao vya ugeni ama wakashinda, nadhani Dar es Salaam walikiona cha moto.
Ndio.
Na mimi nimekuwa na kauli moja kusema kwamba Yanga ikicheza Dar es Salaam inakuwa tofauti sana. Si umeelewa? Kwa sababu hata hao wanaocheza wakapata alama huko mikoani, wanacheza katika kwenye style ya viwanja ambavyo nadhani unaviona jinsi vilivyo.
Wako navyo.
Kwa sababu hata ukisema Kaitaba, hizi Kaitaba ile carpet ina miaka mingapi unajua? Si zama za Malinzi huko kila kitu.
Wakati Jamal, wakati
Yaani pale pana maumivu ya ligaments za wachezaji pale, sio masiara.
Ndio.
Baada ya miaka miwili mitatu ijayo pale, kwa sababu ya aina ya kiwanja jinsi kilivyo, lile dudu linatakiwa limeshatolewa sasa hivi kwa sababu muda wake umekwisha, miaka. Uelewa? Kwa hiyo issue ya viwanja huku mtatoa sare, mtafanyaje katika viwanja vyenu? Lakini kwenye viwanja vizuri kama Chamazi, Benjamin Mkapa, mtapata wakati mgumu sana. Na ndicho ambacho kilikuwa kimetokea. Sana sana utakachoweza kubahatika ni kupunguza idadi ya magoli. Kwa sababu moja. Kwanza wanao wachezaji ambao they're playing with, tunasema ile hunger and desire kuweza kupata kitu. Sio, umeelewa? They know, wanajua kwamba tunataka kufanya kitu gani. Wanajua kwamba sisi hapa tulipo tunahitaji tufanye kitu gani. Sio? Well, maturity players. Sio kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Sio, unaona? Unajua kuna kipindi alitoka Dickson.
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 Mwalimu akaongeza idadi ya chaka. Angalia substitution, akaongeza idadi, akamuongeza Clement Mzize na sio, na baadaye akaingia Mudathir Yahya.
Mzize aliingia, Mudathiri naye.
You can see timu muda wote jinsi ambavyo inaweza kucheza. Na Mudathir as box to box midfielder, nadhani ulikuwa unaweza kuona kwenye baadhi ya matukio muhimu, unaona ndo kama vile kwenye matukio ya namna ile. Sasa nini ambacho unaweza ukasema ukaitazama Young Africans inavyocheza katika mazingira haya? It's a team and it's more than a team. It's more than a team.
Ndani ya timu.
Wanacheza, nadhani mimi naweza kusema ni tofauti kwenye performance, kwenye uwezo wa kucheza sana, tofauti na msimu uliopita.
Uliopita.
Msimu huu wanacheza zaidi ya vile, ina maana kuna kitu zaidi kimeongezeka.
Maana kile kitufe cha mbinu kimeongezeka, sema tactical adjustment kwenye team.
Yeah, kimeongezeka. Sio, umeelewa? Those hivi si unajua kuna wangapi walikuwa wanapiga kelele msimu Yanga, si striker wana, si nini nini, kila kitu na nini.
Hawana na nini.
Lakini mimi bado nilikuwa nakataa, nasema no. Kama timu haina striker lakini inafunga magoli 4 5, wewe unasemaje kama timu haina striker?
Magoli 4-5.
That's a style of play. Sio, umeelewa? Haya, striker kaje huko? Na jana kufunga.
Hakufunga.
CJ Joseph Gede. Na sio kama kufunga, of course tayari ishatumbukiza mpira kimiani, sema kulikuwa kuna tukio labda la kuzidi, sio?
Ndio.
Lakini
Ambayo tunakubaliana haikuwa offside.
sasa ni tafsiri ya mwamuzi.
Kwa jinsi ulivyotazama
No, I can't tafsiri. Mimi si mtafsiri wa sheria.
Zuberi, kwa jinsi ulivyoona Gede,
Mimi si mtafsiri.
Binafsi nilitazama kama goli halali. Goli halali.
Maana ndio kule tuliporudi kwamba Gamondi alikuwa na haki ya kulalamika.
Binafsi. Kulalamika ni jambo lingine, lakini vurugu baada ya malalamiko sio kitu sawa sawa.
Sawa, ulikuwa unamalizia hapo kiungo.
So to me naweza kusema kwamba unaweza kuona timu haifungi kupitia strikers, but still timu ina magoli mengi kupitia hao offensive minded players, midfielders wa ushambuliaji, second strikers wamefunga, wamefunga, wameendelea kufunga sana. Sometimes watu wanaamua matokeo ni watu wengine, sio striker anaamua matokeo. Kwa hiyo unaiona ni timu ambayo imesheheni kila aina ya mchezaji ambaye unataka kumuona. Wakati mwingine wanasema, sisi tunasema kullu haqi walau kana murra.
Iko wazi.
Sema ukweli, japo ukweli unakuwa una uchungu, una maumivu.
Ukweli una maumivu. Mivu.
Sio, umeelewa vizuri yani?
Kweli kabisa.
Nani hata kama ukisema kuna some areas ambazo labda kunakuwa kuna wanasema nini, wanapata yani the big club is on favor, sijui umeelewa, but no, even Europe big clubs zinakuwa on favor.
Favor kwa maana
Look, jana Real Madrid, umemsikia Thomas Tuchel muda wote anaozungumza.
tu patuko
Ukifanya uwiano wa Bayern Munich na Real Madrid, bado utaiona Real Madrid itakuwa ni kubwa zaidi.
na Real
Bayern ni kubwa, lakini Real itakuwa ni kubwa zaidi.
ni kubwa zaidi.
Angalia baadhi ya matukio ambayo yametokea. You can see yawezekana iko on favor of Real.
Real Madrid
Sawa maestro. Zuberi George, kwenye mechi hii tukibakia ya Yanga dhidi ya Kagera Sugar, Mwalimu Gamondi alianza na mabeki watatu wakati Dickson Job, Baka na Mwamnyeto, na aliangalia kitu gani hasa dhidi ya Kagera Sugar hadi anaanza na ulinzi ambao ulikuwa imara zaidi, kana kwamba anahitaji ubingwa, hana uhakika wa kuupata. Yaani Gamondi kila mechi kwake ni mpya.
alitambua na kuwaheshimu Kagera na nidhamu yao nzuri ya kutengeneza mashambulizi ya kushtukiza. Ndio maana akaanza na walinzi watatu kuwaweka kama akiba kukabili yale mashambulizi ya kushtukiza. Nafahamu Kagera hata mchezo uliopita dhidi ya Yanga waliweza kunufaika sana na taratibu nzuri za kutengeneza mashambulizi ya kushtukiza, kwa sababu wao kiuhalisia wanajaza idadi kubwa ya watu kwenye bustani ndogo, mnasema ile mid block na low block. Sasa alifahamu kwamba hawa silaha yao kubwa itakuwa ni mashambulizi ya kushtukiza. Wanakamata mpira mirefu, kupiga pasi ndefu, kupishana na sisi. Sasa kiuhalisia kama ataitengeneza timu ikiwa na walinzi na uwiano mdogo, wanaweza kutuadhibu, na pengine alilitazama lile ambalo alikuwa anafahamu kwamba mtu kama Chirwa Obrey Chora ni mtu ambaye ana kasi, na kiuhalisia kwamba kama utamwachia nafasi kubwa, maana yake tutakuwa na madhara, tunaweza tukadhurika katika hali hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni tactical discipline, nidhamu ya mchezo kwa kufahamu mchezaji anacheza. Kwa cha kwanza alichokifanya Gamondi, aliwajua Kagera wanachezaji, ndio maana ikamlazimu hivyo. Lakini ndio tunarudi kwa kiungo mkongwe, coach lazima uwe na picha nyingine ya mchezo. Akausoma mchezo, akagundua hiki nilichokifanya kwangu kimeniendelezea pressure, na ndio maana utaona Kagera kipindi cha kwanza.